Mie ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Lensa Odingo. Vilevile unaweza kutupata mbashara pale Facebook na Twitter na vilevile YouTube at KBCchannel 1 na at Sarafin_Robi. Tukianza ni kwa wakazi wa eneo la Habaswein katika kaunti ya Wajir wanasema wanahofia maisha yao kufuatia kukithiri kwa hali ya ukame. Wanasema hatua za dharura zisipochukuliwa huenda hali ikawa mbaya hata zaidi. Wametoa wito kwa serikali kuingilia kati kwa kuwapa chakula cha msaada na maji.
Mamia ya wakazi wa eneo la Habaswein katika kaunti ya Wajir wanakabiliwa na baa la njaa kufuatia kiangazi cha muda mrefu. Hali ni mbaya kiasi kwamba wanaonya hatua za dharura zisipochukuliwa basi maisha yao yamo hatarini.
Responsibility watu wakaaji ile responsibility walikuwa nayo yote wameweka kando. Responsibility saizi wamefanya wanyama wale ambao walikuwa misituni yote walileta nyumbani. And wanapatia chakula kama watoto wao saizi.
Mimi niko karibu na miaka 52, sijawahi kuona ukame ile leo Habaswein iko naye, sijawahi kuona.
Tunaomba serikali ya Kenya ili isaidie wananchi wa Habaswein. Wakati huu ni wakati wa kusaidia, si wakati wa development. Sasa tunahitaji maji, tunahitaji nyasi.
Mifugo wao pia wanakabiliwa na tishio la kuangamia, huku baadhi yao wakisema sasa wanalazimika kununua nyasi kutoka Nairobi. Na ili kujinusuru, wakazi sasa wanalazimika kutumia chakula kwa vipimo, kwani hawana hakika ya jinsi hali itakavyokuwa kesho.
Kupatia wananchi ama watu chakula, mambo yake imesahaliwa. Sasa ni kupatia chakula mifugo. Mifugo, watoto hata wakilia haina shida kubwa, watapatiwa uji kidogo, ni kitu kama hiyo. Lakini watu sasa wanategemea kupatia mifugo chakula.
Wengi wao wanalazimika kutembea kilomita kadhaa kutafuta maji na malisho kwa mifugo wao, hali ambayo wanasema imeathiri vibaya maisha yao. Na sasa wanatoa wito kwa serikali kuingilia kati kunusuru maisha na kuwapa chakula cha msaada. Nancy Okware, Darubini.